Mtazamaji, hiki unachokitazama hapa ni maandamano ya wananchi wa kijiji cha Lemgorori wilaya ya Serengeti mkoani Mara, ambao wamekutana kwa ajili ya kuzungumzia mgogoro ambao unaendelea baina ya kijiji hiki na kijiji jirani cha Mikomaliro ambacho kiko katika wilaya ya Bunda mkoani Mara. Wananchi hawa katika mkutano wao wa kijiji wameazimia kwamba sasa hawawataki viongozi wa kijiji, viongozi wa chama, lakini pia hawawataki kushiriki shughuli zote za maendeleo pamoja na kuzuia watoto kwenda shule, wakishinikiza serikali kuingilia mgogoro huu. Naitwa GB Pazo na hii ni BMG Online TV. Wamefika katika ofisi za serikali ya kijiji kwa ajili ya kufunga ofisi hizi kama sehemu ya kushinikiza serikali kuingilia kati mgogoro huu.
BMG pamoja daima.
Katika maisha yetu ambayo nimeishi kuanzia mababu mpaka baba. Babu yangu alikuwa na maeneo yake anaishi na kuyamiliki. Alipofariki akamwachia baba, baba naye akaendelea kuishi na baadaye naye akafariki, kabaki sisi. Sisi tumeendelea kukua katika maeneo hayo kwa muda mrefu, miaka mingi. Lakini kitu cha kushangaza sasa hivi tunakuta kwamba mpaka wetu unasukumwa kupelekwa sehemu nyingine tofauti na yale mazingira ambayo tulikuwa tumeisha yazoea. Sasa tunashindwa tuelekee wapi na tufanye nini? Kwa maana ya kwamba maeneo ambayo tulikuwa tukiishi, tulikuwa tukipatia hapo maslahi yetu ya kilimo na maisha yetu yanaenda sawa, lakini sasa hivi hatuna maeneo ya kilimo wala ya nini, tunashindwa tutaishije?
Hatukushirikishwa katika mipaka hiyo, wala tuongee tujue sosi ni nini, ni nani mwenye haki. Tunapouliza basi mtuletee hata ramani basi zinazotenganisha wilaya na vijiji vyake, lakini wanatuambia kwanza nyie mnastahili muishie mto Somoja, ndiko mwisho wa wilaya, tena nyie ni wa wilaya ya Butiama. Sasa kama sisi ni wa wilaya ya Butiama, sisi hatuchagui wilaya, popote pale serikali itakapotupeleka, lakini tupeleke na mali zetu tulizo nazo pamoja na ardhi. Sasa hapo ndipo tunaposhindania. Wao wakija wanatumia nguvu, sisi hatuna la kusema. Imekuwa ni wakimbizi katika kijiji chetu na wilaya yetu na mkoa wetu. Tunaomba serikali kuu na pamoja na viongozi wahusika waingilie ili wamalize hili tatizo, ili watu tuendelee kuishi kwa amani na watu wafanye shughuli zao za kimaendeleo.
Ni kitu tunashindwa tu kuelewa. Viongozi tukiwafuata viongozi wetu huku wilayani, na wao wanatupuuza, hawatekelezei. Wake tukienda hao viongozi ndio wanakuja kuweka vigingi. Sasa watawekaje vigingi kwenye eneo letu tena? Mlima wametoa Metoha, eneo letu la Metoha hili. Kwa hiyo ni eneo letu, ila viongozi wetu wanataka kuliuza liende sehemu za Mikomaliro. Kwa hiyo hilo ndilo tatizo kubwa, na sana sana hivi vigingi ndio vinatuletea matatizo makubwa, wanatuchukulia ardhi yetu.
Wanatudanganya mnaenda na maeneo yao, lakini tunapoenda kutumia yale maeneo, wananchi wa Mkomaliro wanatukimbiza kwenye maeneo yale, wanasema wao walishayapangia matumizi ya kuchunga. Sasa sisi tuko mule na mali yetu ya maeneo, ng'ombe waisha tunyang'anya, wanazo wameng'ang'ania. Mkuu wa wilaya wetu anasema sisi tulishamaliza kutangaza mpaka, mambo hayo tumeyamaliza. Sasa sisi ni wananchi wa Lemngorori wilaya ya Serengeti. Tunapoenda kumlalamikia mkuu wa wilaya ya Serengeti, anatufokea, anatufukuza, anatuambia hayajui tuende Bunda. Tunapoenda Bunda wanasema mlikuwa mnajifanya, mbona mmekuja? Sasa sisi ardhi yetu ni yetu. Sisi ndio tunapambana kutaka kwamba tunafanyaje. Viongozi tunao hawatusaidii. Sasa tunaona tufanyeje? Ndio tukaita waandishi wa habari, kilio chetu hiki mtusaidie kwa huyu mama, rais wetu aweze kutusaidia ili tuweze kupata haki yetu ya ardhi yetu irudi, mali walizochukua.
Sisi kama tamko la wananchi wa kijiji hiki, hatutahitaji kuwa na serikali ya kijiji, hatutahitaji kuwa na viongozi wa chama. Basi tubaki hivyo hivyo tunavyoishi, tuishi kinyamera kinyamera hivyo hivyo. Kama serikali inavyoonyesha mwelekeo wao, ni hivyo wanavyohitaji.
Na watoto waendi shuleni, kila kitu tumefunga, ofisi ya chama, ofisi ya kijiji, ofisi ya kila kitu tumefunga. Ni lazima haki rudi, haki yetu ndio rudi, ndio tunataka.
Mimi ni mjane, nimenyanyasika sana, nimepata shida sana kwa ajili ya eneo letu la Serengeti.
Wametuwekea beacon kwenye eneo la Serengeti. Sasa tamko nimesema hivi, ninavyohangaika na watoto, ninavyohangaika na familia yangu, shule wanafunzi wasiende, maendeleo ya kijiji, maendeleo yasitishwe. Viongozi wa chama hakuna, viongozi wa serikali hakuna, viongozi wa mitaa hakuna. Mpaka hata mimi ni kiongozi wa chama kuanzia leo navua.
Wametunyang'anya sasa hivi sina chakula ndani. Nitaishije na watoto wangu? Wakati mimi ni mjane. Tamko hamna cha uongozi wa CCM wala kiongozi yoyote wa kijiji hamna. Tunavua hizo nguo za CCM. Nimeishia hapo.
Sisi wananchi wa Lemng'oroli tumenyanyasika vya kutosha. Tunasema kuanzia sasa hivi hatutambui kiongozi wa mtaa, hatutambui viongozi wa kijiji, hatutambui kila kitu. Na tunapotoka mahali hapa, huko tunakoelekea, tunaenda kufunga ofisi, maana tunaona imeshindwa kutekeleza kile tunachohitaji. Eneo linaenda, chakula kinaenda, inafika wakati ni makelele kila siku, ni mikutano, mikutano, mikutano haishi. Tunasema kuanzia sasa hivi hatutaki kusikia habari za ofisi, tunahitaji uongozi wa juu tusaidie. Kwa nini kwingine wanalalamika, wanakuja mawaziri, hapa waziri hajaifika? Kila siku tunazungushwa zungushwa, tuna hawa hawa, tunazungushwa na hawa hawa. Uongozi wa wilaya unakuja unatudanganya danganya, unatupoza. Uongozi wa wilaya nyingine unakuja unatupoza tu hivyo hivyo, watudanganya danganya danganya tu, imetosha. Tunasema kuanzia sasa hivi hakuna shughuli yoyote ya maendeleo, hatuhitaji. Tunahitaji waonekane viongozi wa kutusaidia, viongozi watusaidie. Tunahitaji rais atusaidie. Unasema ni rais wa wanyonge, utusaidie. Waziri wa ardhi uko wapi? Tunahitaji utusaidie. Tunahitaji uongozi wa juu ufike hapa. Tumechoka kupigana mishale. Sasa hivi tunahitaji haki yetu itendeke. Tunahitaji haki yetu. Tunahitaji haki yetu. Tunahitaji haki. Tunaenda huko huko. Tunafuata huko huko ofisini. Tunafuata huko.
Wameshindwa kuwa na imani kwangu mimi mwenyekiti, kwa sababu wameshanituma mara kibao, lakini utekelezaji haupo. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kuwa mwenyekiti tena. Naomba kama kuna vyombo vingine vingine kati, uongozi wangu wa serikali kijiji wote ustaafu, tujiuzuru.
Mimi najiuzuru kuanzia leo na nitawaandikia uongozi wa kata, uongozi wa kata, nitautaarifu uongozi wa kata, nitauandikia barua kulingana na hali hii iliyotupata.
Hili swala linahitaji uvumilivu. Wakati viongozi wa juu wanalishughulikia, wananchi walipaswa kutulia na kusubiri viongozi walifanyie utafiti vizuri, waje na maamuzi ambayo yataleta tija kwa pande zote mbili. Kumbuka huu mgogoro ni wa vijiji viwili, sio mgogoro wa kijiji kimoja. Ni kijiji cha Mlimngololi kwa wilaya ya Serengeti na kijiji cha Mikomalilo wilaya ya Bunda. Kwa hiyo inahitaji pande zote mbili zikae zisikilizane. Kwa hiyo ni swala la kuwa na subira, ni swala la kuvumilia. Kwanza kama kiongozi wa serikali, ninalaani sana swala la kuzuia watoto kwenda shule na ninalikemea na ninawaagiza wazazi wote, rudisheni watoto shuleni haraka iwezekanavyo. Sheria ziko wazi. Sheria ziko wazi. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize. Sheria ziko wazi. Mtoto asipokwenda shuleni na kupeleka mahakamani. Naomba tuelewane katika hilo. Sheria ziko wazi ndugu zangu. Usipopeleka mtoto shule na kupeleka mahakamani, liko wazi.
Naagiza wazazi wote mrudishe watoto shuleni haraka iwezekanavyo.
Haya, tunaona ofisi imefungwa, unafanyia kazi wapi?
Vyakula vyote wakula wamevuna, Mkomaliro wamevuna, watakula nini?
Wamefunga ofisi, lakini kazi za serikali zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kufunga ofisi sio kwamba kazi za serikali zimesimama. Kazi za serikali zinaendelea, japo mmefunga ofisi, lakini kazi zinaendelea. Niwaombe kitu kimoja wananchi, naomba tuungane tuwe kitu kimoja. Naomba tuwe wavumilivu. Naomba tuwe wavumilivu. Serikali inalishughulikia hili jambo.
Sisi tunachotakiwa ni kuweka alama za kutengeneza demarcation ya kiutawala ili mwenye eneo husika la kiutawala adili na huo mgogoro.
Ndio.
Yaani hapo hapawezi pakawa ni no man's land kwamba kila mtu sasa unakuwa unatuchukua serikali nzima in ransom, kwamba unawachukua watu wa Bunda, watu wa Serengeti, wote wanakuja wanarundikana pale, mnajadili kutatua mgogoro.
Ndio.
Kwa hiyo lililowekwa ni mpaka wa kiutawala, unakaa pale. Kama mtu kafanyiwa fujo Bunda, maanake mamlaka ya Bunda itafanya hiyo kazi. Kama mtu kafanyiwa fujo Serengeti, mamlaka ya Serengeti itafanya hiyo kazi. Kwani hicho kijiji cha Mekomariro kilikuwepo? Si hakikuwepo, kimetengenezwa juzi tu hapa.
Ndio.
Haya, kwani kulikuwa na wilaya ya Butiama? Si haikuwepo?
Ndio.
Imetengenezwa 2010. Tumeshamtaarifu mkuu wa mkoa, akipata nafasi ataongea nao.
Okay.
Akiwa na nafasi. Sasa mimi siwezi kwenda kumwambia nenda kaongea nao kesho au kesho kutwa.
Ndio.
Kama sasa hivi ana ugeni, kuna kazi ambazo anaendelea nazo. Sasa kama wao wanaamua watoto wao wasiende shule mpaka mkuu wa mkoa aje, sawa, wafunge shule, ila ambacho nawaonya tu
Ndio.
wasifanye fujo ya uharibifu wa mali za umma wala kudhuru mali. Wao kama wanataka wasiwe na serikali ya kijiji, wamefunga ofisi wafunge. Hawataki shule wafunge, hawataki zahanati wafunge, lakini hawezi wakatufanya sisi tukaacha shughuli za maana kwenda kuburuzana na watu, kupigizana kelele kwa kitu ambacho tayari msingi wake umeshafanya nini, umeshawekwa.
Ndio.
Umenielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa sana mheshimiwa, nimekuelewa sana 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 sana.
Kwa hiyo kama walikuwa na malalamiko siku ile tuliwaambia tulivyokuwa nao kwamba ukitaka kubadilisha maamuzi haya utaratibu uko hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Tuliwaambia kama mpaka mnaona umekosewa, mlikuwa na mpaka wenu, kaeni kikao kwenye serikali ya kijiji, sawa, tengenezeni muhtasari ukionyesha kwamba kulikuwa na makosa ya kiufundi katika kuweka huu nini
Ndio. Mpaka.
mpaka ulitakiwa uwe sehemu fulani, ninyi mmeweka sehemu fulani. Umenielewa?
Ndio.
Mkishamaliza mnayachukua hayo malalamiko yenu mnayapeleka kwenye nani? Mnayapeleka kwenye wa DC. Wa DC atapelekwa halmashauri, kwa sababu mpaka unaangukia kwenye wilaya mbili kiutaratibu, lazima yapelekwe kwenye DCC na RCC, yapelekwe TAMISEMI.
Ndio.
TAMISEMI ndio wenye mandate ya kutoa GN mpya, lakini sio mkuu wa wilaya, hata mkuu wa mkoa. Sana sana anachokifanya ni kuja kuwasikiliza tu.
BMG pamoja daima.